Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kuna kwa Nyundo Sports, mimi tena mtangazaji wako kutokea Nyundo TV na kuletea habari ambayo imeweza kushika hatamu na wengi walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu. Ni kwa namna gani swala hili limekuwa likipigiwa kelele ama likiwa gumzo kwenye engo tofauti tofauti za kimitandao ya kijamii ikiwemo kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na huku YouTube, ambako ulicho kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV ili kuweza kupata habari papo hapo ama kwa wasaa husika pindi tu pale punde tutakapoweza kuziachia kwenye chaneli yetu ya Nyundo TV. Kubwa ambalo limejili hivi sasa ni juu ya wakala wa Gael Bigirimana kuthibitisha juu ya mchezaji wake ni wapi atakwenda kuchezea kwa msimu ujao. Hivyo basi sisi kama Nyundo TV tupo hapa kwa ajili ya kukuletea habari ya moja kwa moja, na utamsikia Gael Bigirimana wakala wake akizungumza na akibainisha juu ya mchezaji wake ni wapi anakwenda kusinya ama amesinya wapi ama atakwenda kucheza viunga gani katika msimu unaofuata, ambaye kwa sasa yupo nchini kwao Burundi akisubiria tu kile ambacho kinachodaiwa ya kuwa muda ufike na aweze kufika kwenye timu ambayo imeweza kumsajili. Sisi kama Nyundo TV tulinyapia ama tuliweza kuwasiliana na watu wa karibu wa Gael Bigirimana pamoja na Gael Bigirimana mwenyewe juu ya uhamisho wake na namna tetesi ambazo zimekuwa zikihusishwa timu tofauti tofauti ikiwemo za hapa nchini Tanzania. Gael Bigirimana aliweza kuthibitisha kwamba Simba na Yanga pamoja na Azam wote ni watu ambao wameweza kumapproach, ila hakutaja moja kwa moja ni timu gani ambayo anakwenda kudondokea, na sisi hiyo ilitusababisha mpaka tumtafute wakala wa Gael Bigirimana ambaye ndo msimamizi mkuu wa mchezaji huyo ambaye anatokea Burundi. Wa Burundi wamekuwa na ukaribu mkubwa na Tanzania na kumekuwa na uhusiano mzuri wa kimaendeleo ya namna tofauti tofauti na Tanzania. Hivyo wachezaji wengi kutokea nje ya Tanzania wamekuwa wakivutiwa kuja kucheza Tanzania kulingana na ligi jinsi ilivyo. Kwanza huwa wanasifia namna ambavyo mashabiki hujitoa na shangwe la kutosha wanapopokea wachezaji na pia hata uwanjani ni kitu ambacho kimekuwa kikiwaridhisha. Mbali na hivyo pia ni mishahara minono ambayo inamwagika sasa hivi nchini Tanzania, ambapo Azam ameweza kuwekeza kwa kiasi kikubwa kwenye ligi yetu kupata haki za kimaudhui na ametia pesa ya kutosha ama mpunga wa kwenda. Huku pia NBC nao wakiongeza thamani ya kombe, kwa maana ya kwamba ligi yenyewe inaongezeka thamani siku baada ya siku, na huku vilabu vikijipambanua zaidi kwa kujiweka imara, na kwa kujiweka kwake imara ndo kunasababisha kuchukua wachezaji waliokuwa imara zaidi kulingana na pesa ambazo wanakuwa wakizipata. Na kadri unavyozidi kupata mafanikio makubwa kwenye ngazi ya klabu, basi jua ndivyo ambavyo pesa huongezeka ama mafanikio zaidi yanaongezeka. Endapo pesa itaongezeka, basi kuna uwezekano wa kufanya budget kuwa kubwa ama kusogea mbele ya budget ya nyuma ili kuweza kufanya vizuri zaidi, na ndicho ambacho tunakiona kwenye vilabu vyetu vya Tanzania. Hivyo basi kupitia wakala wa Gael Bigirimana alisema ana ofa nyingi nje ya Tanzania, nje ya Burundi na ikiwemo nje ya Afrika kumekuwa na ofa nyingi, ila yeye na mchezaji wake kwa hivi sasa wamejadili na tayari washapata wapi watakwenda na watatua, na maslahi wameamua kuridhika nayo. Amesema kumekuwa na maswali mengi, message nyingi kutoka Tanzania ambazo zikimtaka kuweza kuwaaminisha watu ama kuwapa taarifa juu ya wapi Bigirimana ataangukia, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya mashabiki waliweza kuingia mpaka mtandaoni DM yake kuweza kumtumia message nyingi za kutosha, na baadhi wakiomba Bigirimana angeweza kutua kwenye timu zao na wengine wakitoa maneno kadha wa kadha.
Hivyo hakikisha umeweza kusubscribe kwa maana ya kwamba ndipo ambako tunakapotaka kuacha maongezi ama tunataka kuachia rasmi maongezi ya wakala wa Bigirimana, na kama hauja subscribe utashindwa kuendelea kusikia kinachoendelea mbele ama utashindwa kupata habari kutoka kwa wakala wa Gael Bigirimana. Hakikisha umesubscribe. Baada ya kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele, ndipo ambapo utaendelea kusikia habari hiyo ukimsikia moja kwa moja kutokea Burundi, wakala wa Gael Bigirimana ambaye mchezaji huyo amewahi kuchezea Newcastle United, Rangers pamoja na timu za kule Ireland na sehemu tofauti tofauti barani Ulaya. Akiwa Newcastle, Gael Bigirimana aliweza kuitumikia timu hiyo kwa mechi takriban 16 kupata goli moja huku akiwa na clean sheet za kutosha na tackling pamoja na interception za kutosha. Gael Bigirimana ambaye ni kiungo mkabaji anaweza kucheza dimba la chini, pia ana uwezo kucheza nafasi tofauti na hiyo, ni kama vile huku Bongo tunasema kiraka kwa upande mwingine. Basi mimi nikutakie tu kila la heri kwenye usikilizaji na ufuatiliaji wa vipindi vyetu vya Nyundo TV. Hakikisha umesubscribe ili kuweza kumsikia wakala wa Gael Bigirimana. Wakala wa Gael Bigirimana, karibu.